Akisanti kujiunga pamoja nasi kwenye Iyamba Lyetu TV kutoka mjini Goma. Ni tangu hii tariki 6 Agosti mwaka 2024 ndipo waandishi wa habari hapa mjini Goma waendelea kupata mafunzo kuhusu hali ya sheria ya kimataifa inayoitwa Declaration Universelle des Droits de l'Homme katika lugha la Kimombo, ni kupitia shirika la Asovoco, shirika ambalo linatetea haki za binadamu katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kodonata wa shirika hilo alipendelea waandishi wa habari wawe watetezi wa sheria na kutetea haki za binadamu katika ukanda wa maziwa makuu ili amani ipate kutekelezwa. Dufina Tabu anena hapa.
Mimi niko rafiki wa wajournalist, nazungumza sana na wajournalist, na wakati nazungumza ninaona kunakuwa matatizo kidogo kidogo kuhusu haki ya binadamu. Leo hapa tunazungumzia Declaration Universelle des Droits de l'Homme. Wao peke wanaanza kuona kama kweli tuna makosa mengi kwa kuheshimu haki ya binadamu.
Lakini kwa kukusikiliza katika intervention zako unakuwa kama unatetea Wanyarwanda katika hali ya kuvamia nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ijapokuwa Wakongomani bado hawajakamata silaha kwa kuvamia Rwanda. Jambo hili unalikumbatiaje?
Kweli watu wanasoma haki ya binadamu wa Tanzania, tunasemea Wanyarwanda, lakini hapana, tunasema ile yenye kuwa kati ya Declaration Universelle ya Droits de l'Homme, article 15 ya droits humains, ile nasema hii, kila mtu ana haki ya utaifa na hakuna mwenye anaweza mnyang'anya mwenzake utaifa wake na kumnyima asibadilishe utaifa. Wakati nasema hivyo, haiko mimi, ni Declaration Universelle ya Droits de l'Homme. Lakini pale pale unasema no, wale wenye wanakuja kulomba utaifa wale ndio tunaweza semea. Hapana, tuheshimu tu haki ya binadamu.
Kwake akipendelea na kunena kwamba kila mtu anakuwa na uhuru wa kuweza kupata kuwa na uraia kulinganishwa na kipengele 15 cha sheria ya kimataifa cha kutetea haki za binadamu. Alafu itabidi kupata kukamata silaha kwa ajili ya kuweza kudai uraia kama vile wafanya wanamgambo wa M23. Dufina Tabu anena hapana.
Hapana, silaha kweli, silaha. Nawaza sisi tunapiganisha, kikundi chetu tunapiganisha silaha. Na tangia hii vita ilianza, mimi kama vile binafsi niliweza kusema hatuko tayari mambo ya vita. Ilifaa waikale kiti moja, wasikilizane, waheshimie haki ya binadamu, itatuletea amani kamili. Hapana mambo ya kuuana, kufanya vitu fulani haitufurahishi. Na niweza kuonesha kama walikamata hii declaration kisha vita ya 40-45, kisha vita waliona watu wanafia nini kufatana na ile masama article haikuheshimika, ndio maana ilikuwa vita 40-45. Tuheshimu haki ya binadamu, tutapata amani.
Unafikiria kupata kuwapatia maarifa waandishi wa habari itaweza kubadilisha nini katika ukanda wa maziwa makuu katika hali ya vita ambayo tunakuwa nayo pamoja na nchi jirani ya Rwanda?
Wao watasema ni wa journalist, na waseme sana kwa kuheshimisha haki ya binadamu. Hii wanasoma leo waiseme, kuepuka mambo ya kuchonganisha, mambo ya ukabila, ukabila wa rangi, ce qu'on appelle le racisme, l'ethnicisme na tribalisme. Wafanye ile kabisa kuipiganisha kusudi ilete amani katika Grand Lac.
Tukumbusha kwamba waandishi wa habari wengi wanakuwa kupata kutapanya habari za uchuki sababu ya kukosa ujuzi na kujua sheria ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo pamoja na sheria zingine za kimataifa kupitia haki za binadamu. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Mumbere kwa niaba ya radio na televisheni Iyamba Lyetu TV.